Aziza, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, wewe ni mtoto wangapi wa Remmy Ongala?
Kwa hiyo sisi tuliolelewa na mama na baba tuko watano na mimi ni watatu, niko katikati. Kwa hiyo kama mnamjua Kalimangonga, yeye ni mkubwa kwangu, kaka yangu, na Tom Ongala ambaye alionekana leo yeye ni mdogo kwangu. Kwa hiyo mimi niko katikati, mtoto wa namba 3. Yes.
Kwanza tumpongeze marehemu Remmy Ongala, ameweza kutoa vizazi tofauti tofauti, vikiwa mmoja ni mcheza mpira na mwingine ni wasanii, lakini wewe upo katika sekta gani?
Mimi niko kwenye biashara ya mziki. Kwa hiyo mimi mwenyewe sio msanii, lakini ninafanya kazi na wasanii mbalimbali, sio tu waimbaji, lakini pia wasanii wachoraji. Kwenye sanaa kuna vipaji vingi vingi. Kwa hiyo mimi nimeliweka sana kwenye sekta ya sanaa na utamaduni. Yeah.
Sasa idea ilikuwaje mkaamua kuja na tamasha? Ukitizama mzee ametangulia mbele ya haki, mkasema tunahitaji kuwa na tamasha na kuweza kumwenzi mzee wetu.
Actually idea baba alivyofariki 2010, tulisema tulitaka kufanya kitu ambacho kitamuenzi yeye, tuendelee kumkumbuka, lakini tuendeleze lile jambo alilokuwa anafanya kwenye mziki wake. Kulikuwa kuna ujuzi wa maana, kulikuwa kuna vitu vingi. Baba alikuwa habagui mtu, alikuwa anamheshimu kila mtu. Kwa hiyo kulikuwa kuna heshima na utii fulani ambayo tulipenda na tukasema hiki kitu kitaendelea kusaidia jamii yetu, kwa sababu sasa hivi dunia ina mambo mengi sana na vijana wetu wanaingia kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kusema okay, nini tunaweza kufanya ambayo tuka inspire na kuwashirikisha pia vijana kufanya mziki, lakini kuangalia kwenye mziki pia vitu vinaendaje, unajipangaje, na je unataka kujionyesha kama unatangaza kitu gani zaidi. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ndio tukasema okay, tamasha la mziki litakuwa jukwaa kubwa ambayo tunaweza ku-entertain vitu mbalimbali. Ndio tukasema tufanye tamasha ambayo tunamuenzi baba, tunaenzi kile alichofanya, tunaenzi mziki wake, lakini pia tunawapa vijana fursa ya kuonesha vipaji vyao na kuwasupport ili waendelee kuwa, waweze pia kutembea dunia kama baba alivyoweza.
Sawa, mzee alitembea sehemu nyingi sana. Ni sehemu gani ambayo aliweza kuweka makazi yake ukitoa nje ya Tanzania?
Na nje ya Tanzania, yani yeye baba ni Sinza tu kwa Remmy. Yani alikuwa anasafiri sana, yes, kwa mwaka miezi 9 anaweza kuwa yuko on tour na umuoni, lakini alikuwa anapenda sana nyumbani. Na akifika nyumbani, yani alikuwa hana haja ya kuishi sehemu yoyote Tanzania tu. Na ndio maana hata alivyokuwa nje alikuwa anatangaza Tanzania na watu walikuwa wanamjua kama ni mwanamuziki wa kutoka Tanzania.
Si kwa ubaya tu, tumeona Ulaya ama mataifa yaliyoendelea kukiandaliwa na tuzo, kunakuwa na tuzo za heshima kwa watu ambao walipush muziki mpaka kufika. Kwa mfano Marekani, Michael Jackson japokuwa amefariki, lakini anapewa tuzo kama ya King of Pop. Kwa Remmy Ongala kwetu hatujaona, tunaona tuzo ikitoka, lakini hatuoni tuzo ya heshima ikienda kwa Remmy Ongala. Binafsi nyinyi kama familia mnajisikiaje kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea?
Kuna baadhi ya matuzo alipata wakati alikuwa bado hai hapa Tanzania, lakini ndio hivyo, ndio maana tunafanya kitu kama hivi kwa sababu tumeona kama sisi wa Tanzania inabidi tujipange, tuendeleze hii industry yetu. Na ndio maana watu kama BASATA sasa hivi wamerudisha Tanzanian Music Awards kwa sababu wameona kuna maana yake. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni sio kulaumiana, ni kushirikiana, kufanya kazi na serikali, kuleta wadau, kuleta ujuzi wetu pamoja ili tupange industry yetu jinsi tunavyoitaka kuiona. Sio lazima tugeze kila kitu wanachofanya nje, lakini tunaweza kuchukua vile tunavyojua vitatufaa. Na nahisi kupongeza watu ni kitu muhimu sana, na pia hata kama itawapa vijana moyo wa kuendelea kufanya kazi yao, kwa sababu wanaweza kujua siku moja nao wanaweza wakapata tuzo la maana na wakajisikia faraja pia.
Sawa, tumeona mziki wetu sasa hivi umekuwa ni wa fujo nyingi sana, kiki nyingi sana. Unahisi kukosekana kwa kina Remmy Ongala kwenye game sasa hivi kumechangia kwa namna moja mziki wetu kama unasheki kwenye mfano wa maadili ama watu wanakuwa si wazuri kwenye utunzi, watu wanaimba sana matusi? Unaamini inachangia kwa namna moja ama nyingine?
Kabisa, na ndio maana tumeona ni jambo la maana, na sio Remmy Ongala tu, lakini wanamziki wengi wa enzi ya ile, of course walikuwa vijana na walikuwa na mambo yao, lakini kwenye mziki ukiusikiza mziki kuna ujuzi na kuna heshima na kuna tabia fulani ambayo sasa hivi kidogo imepungua, na ndio maana tumesema pia tunabidi tujenge hayo madaraja katika wasanii waliopita na wasanii wa sasa hivi. Wakikaa pamoja wanaweza wakajifunza kitu na wakafanya kitu, na heshima na utii ni kitu cha maana, ni kitu ambacho Watanzania wanakifurahia. Kwa hiyo naamini kabisa tukiendelea kufanya kitu kama hivi, wasanii hata wale vijana watapata options nyingine. Sio lazima kick, sio lazima unajua mambo matusi ndo ya sell, kwa sababu ndio maana nasema hata ukiangalia mziki unaotoka nje, sio kila kitu sisi lazima tugeze, na hiyo ya kuimba matusi sana imetoka nje. Kwa hiyo inabidi pia tuangalie nini tunakitaka, tusiokitaka tusikiweke. Yeah.
Sasa unaweza ukatuambia ni nyimbo gani ambayo mzee siku moja alikuwa anaandika na wewe ulikuwa shahidi?
Siwezi kusema moja, lakini ni nyingi, kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi sana sana sana, kwa sababu walikuwa wana perform kwa wiki mara 6, alafu show zao ni zaidi ya masaa 6. Kwa hiyo muda wote wakiwa nje uani kule na bendi yao wanafanya mazoezi, akiwa anapiga tu pale pale, sometimes anatunga, lakini anaweza kuandika kwenye kila kitu. Akipata karatasi anaandika. Kwa hiyo nyimbo zake alikuwa anatunga muda wote, lakini sana sana kutokana na vitu vinavyotokea kwenye maisha. Akienda huku akiongea na huyu, akipata story hii, kitu kikitokea, ndo hapo anapata inspiration ya kuandika. Yeah.
Wito wako kwa sasa kwa vijana wa sasa ambao wanaingia kwenye game ni nini waviangalie ili waweze kuwa wasanii wakubwa kama ilivyo njia za akina Remmy Ongala, lakini na wasanii wengine wakina Marehemu Ngurumo?
Ndio hivyo kujipanga, yani kuwa na kipaji ni kitu kimoja, lakini unaweza kuta wale wasanii wanaoenda mbali zaidi sio wale wenye vipaji vikubwa, ni yule mtu aliyojipanga. Uwe una discipline, ujue unachofanya, ujipange kwenye biashara pia na ujipange kwenye sanaa. Jaribu kujifunza kutunga nyimbo, kuandika nyimbo zako mwenyewe. Pia kuna yani hiyo tabia ya kuandika nyimbo siku hizi kama imefariki kidogo. Watu wanaandikiwa nyimbo, lakini kama we ni msanii una uwezo pia wa kuandika nyimbo yako mwenyewe. Jaribu kuangalia kile kitu unachokiandika, usifate mkumbo sana, usiandike tu vitu hivyo hivyo. Angalia kile kitu unaweza kuandika mtu akasikia hiyo nyimbo akavutiwa kwa kitu cha hiyo nyimbo, labda ni ujumbe, labda ni experience, chochote kile. Kwa hiyo kujipanga pia, hakikisha umejiandikisha, umeandikishwa BASATA, umeenda nyimbo zako umeandikishiwa COSOTA, umejipanga, una video zako, una press kit yako. Press kit ni mkusanyiko wa kila kitu ambacho msanii anahitaji kuwa nacho sehemu moja, ambayo mtu yeyote, promoter yote akitaka, kwa mfano wewe ufanye kazi nje, unamtumia hiyo, anapata biography yako, historia yako, anapata nyimbo zako, kama una album, kama una video, kila kitu unaweka hapo. Kwa hiyo unakuwa umejipanga. Fungua bank account. Unataka kuwa maarufu lakini hata account ya benki hauna. Unatarajia hizo hela zitatoka wapi? Kwa hiyo yani lazima ujipange. Ndio hivyo. Na hivyo vitu pia tunafundisha kwenye tamasha yetu. Kwa wasanii wengi tutakuwa tunafanya nao kazi, tunawafundisha jinsi ya kuandika nyimbo, jinsi ya kujipanga pia kwenye biashara, kujipanga kwenye muonekano. Unajua huwezi kuwa unaimba kitu hivi lakini kwenye maklabu weekend wanaona unafanya vitu vya maajabu. Hatutaki hiyo publicity kama hiyo. Kwa hiyo discipline ni kitu kikubwa sana kwenye sanaa.
Msanii Harmonize aliwahi kujirekodi akiimba nyimbo ya marehemu Remmy Ongala na aliandika chini caption yake akasema alitamani siku moja kufanya kazi na Remmy Ongala. Binafsi nyinyi kama familia mnajisikiaje kuona Harmonize msanii mkubwa na ana wish siku moja kufanya kazi na mzee wenu?
Tunasikia raha na pia tunampenda Harmonize, tunapenda nyimbo zake na tunajua siku moja atakuja ataperform Ongala pia, na hiyo itatufurahisha zaidi kwa sababu Harmonize ndo kizazi kipya. Kwa hiyo msanii kama huyo tayari ameshajielewa na anajua influence zake zimetoka wapi, na ndio maana anaendelea kusonga mbele. Yeah.
Sawa, unasema unafanya biashara ya muziki. Ulishatamani siku moja kumsimamia msanii yoyote wa Bongo Flava sasa kiacha muziki wa dance?
Sasa mimi Siwasimamii kama management, lakini mimi nawasaidia wasanii kupata ma contracts tofauti. Kwa mfano kuna sana sana Bongo Flava sio sehemu yangu, lakini kwenye mziki wa kiasili pia na fusion music ambayo wanaweka asili na mziki wa sasa napenda sana. Na kuna baadhi ya wasanii nimeshawapatia record label kutoka Uingereza. Kwa hiyo ndio hivyo tumewapanga, tumefanya nao kazi na wamerekodi kitu alafu tumeshare huko na contact zetu, wamependa na wamesema tunataka kusign na wasanii. Na ni wasanii wa asili, sio kama ni watu wenye hela, no, ni watu wa kawaida tu, lakini kwa vile wamejipanga na wanajua kile wanachotaka, huyo ndio mtu unaweza kufanya naye kazi. Wanasema kama unataka mtu akusaidie, lazima ujisaidie wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo wasanii, msisubiri tu mtu aje kukuokoa, anza kujipanga sasa hivi.
Swala la uzushi, we ni shabiki wa timu gani? Kings Music kutoka chini ya Mfalme Ali Kiba au Wasafi chini ya Nasibu Diamond Platnumz au Konde Gang chini ya Harmonize?
Hey, hilo swali. I think kwa Harmonize namkubali sana, lakini wote ninawapenda kwa sababu wote ni Watanzania na kila mmoja pale anafanya kazi na ana discipline na ndio maana yuko pale. Kwa hiyo of course na wasupport wote.
Lakini pia unasikizaga ngoma za Diamond
Lazima, siwezi kukosa.
za Ali Kiba.
Na Ali Kiba yumo kabisa.
Ni ngoma gani ya Ali Kiba ambayo unaipenda sana?
Sasa ukiniambia jina la ngoma labda siwezi kukumbuka, lakini nawapenda wote. Ali Kiba ana staili yake, Diamond ana staili yake na Harmonize ana staili yake.